Mashariki inachukua nafasi hii kuwapongeza wananchi wa Tanzania kwa busara walioonyesha katika mchakato mzima wa uchaguzi, hususan katika kuhakikisha wanadumisha amani na utulivu. Timu pia ilifuatilia utangazaji wa matokeo ya awali ya uchaguzi yaliyokuwa yanatolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na yale yaliyotolewa na Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Pia nilikutana na viongozi wengine kama viongozi wa Tume ya Uchaguzi, vyama vya kisiasa kama CCM, Chadema, ACT Wazalendo na watazamaji wengine kutoka watazamaji wa EU, AU na AISA. Timu ya watangazaji ilitembelea jumla ya vituo vya kupiga kura 160. Timu ilibaini yafuatayo. Kwa kiwango kikubwa, zoezi la uchaguzi lilifanyika katika mazingira ya amani na utulivu. Vyama vilivyoshiriki katika uchaguzi pamoja na wagombea wao waliendesha kampeni zao nchi nzima katika mazingira ya amani na utulivu. Vituo vya kupiga kura vilifunguliwa kulingana na matakwa ya sheria na kanuni zinazosimamia uchaguzi. Zoezi la kupiga kura liliendeshwa kwa uhuru, amani na utulivu. Pia uchaguzi uliandaliwa na kusimamishwa kwa weledi wa hali ya juu. Timu inaipongeza tume kwa namna ilivyoendelea kutoa matokeo kwa haraka kadri inavyoyapokea. Katika maeneo ambayo timu iliendesha zoezi la utazamaji, imeridhika na namna zoezi la uchaguzi lilivyoendeshwa. Timu inasubiria matokeo ya mwisho yatakayotolewa na Tume ya Uchaguzi. Timu imepokea taarifa kuwa baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa vilivyoshiriki uchaguzi wameelezea kutoridhishwa na namna zoezi la uchaguzi lilivyoendeshwa na mwenendo wa matokeo yanayotolewa na Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Timu inawashauri kuhakikisha kuwa wanayasilisha malalamiko yao kwa kuzingatia matakwa ya katiba ya nchi na sheria zinazosimamia uchaguzi nchini Tanzania. Timu pia inawaomba kuweka mbele maslahi ya Watanzania, hususan kuepuka vitendo vyovyote vinavyoweza kusababisha uvunjifu wa amani na utulivu.